Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Suratul Baqara aya ya 172, baada audhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun, enyi mlioamini kuleni vizuri tulivyokuruzukuni na mumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa kweli mna mwabudu. Dada zangu katika imani, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ndio kichwa cha ibada na ndio chimbuko la khair. Hakuna neema yote ya ndani au ya nje alionayo mwanadamu ila inatoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa ajili hiyo Muislamu anatakiwa afanye juhudi zake zote kuzilinda neema alizonazo kwa kuzitumia yani vyema pahala pake panapotakiwa na kuendelea kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala nyakati zote. Kwa kuwa dada zangu katika imani, kushukuru ndio kichwa cha ibada na chimbuko la khair. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Muadh bin Jabal, mimi nakupenda, usiache kabisa kusema baada ya kila swala, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, yani e Allah, nisaidie juu ya kukudhukuru na kukushukuru na kukuabudu kwa uzuri utoka, yani utakikanao. Haya yamepokewa na Abu Daud na An-Nasai. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akisema, Rabbi ja'alni laka shakkaran laka dhakkaran laka rahaban laka muti'an ilayka mukhbitan awahan muniban, yani Rabb wangu nijalie niwe mwenye kukushukuru, mwenye kukudhukuru, mwenye kukuogopa, mwenye kukutii, mwenye kukuhofu, mwenye kukunyenyekea na kurudia kuomba tauba. Haya yamepokewa na Abu Daud na At-Tirmidhi na Ibn Majah na Imam Ahmad katika juzi yake ya kwanza ukurasa ya 127. Dada zangu katika imani, hakika neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi sana, hazihesabiki kama alivyotaja mwenyewe mara mbili katika Quran. Kwanza kabisa anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat An-Nahl aya ya 18, wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha inna Allaha laghafurur rahim, na mkihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala hamtoweza kuziorodhesha hesabuni. Hakika Allah bila shaka ni mwingi wa kughufiria, mwenye kurehemu. Na pia anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat Ibrahim aya ya 34, baada audhu billahi minash shaitani rajim, wa ataakum min kulli ma sa'altumuh wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha innal insana ladhalumun kaffar, na atakupeni kila mnachomwomba, na mkihesabu neema za Allah hamtoweza kuziorodhesha hesabuni. Hakika insan, yani binadamu, ni mwingi wa dhulma, mwingi wa kukufuru, akosaye shukrani. Na kutokana na hayo, dada zangu katika imani, utatambua kwamba kwa vyovyote tutakavyomshukuru Allah hatutaweza kutimiza yani shukrani kwake kutokana na wingi wa neema zake, kama anavyosema mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat As-Saba baada yani aya ya 13, anasema Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala, wa qalilun min ibadiya shakur, na ni wachache wanao yani shukuru katika waja wangu. Dada zangu katika imani, wasiomshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala hakika wanakosa faida kubwa, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ametangaza kuwa kila mja anapomshukuru humzidishia neema hizo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala yani katika Quran Surat Ibrahim aya ya 7, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, na pindi alipotangaza Rabu wenu, ikiwa mtashukuru bila shaka nitawazidishieni neema yangu. Dada zangu katika imani, kufanya hivyo yani kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni mojawapo miongoni mwa dalili za imani ya mja, kwamba anatambua neema za Mola wake na anafanya jitihada ya kumshukuru kwa yani kuzikumbuka neema hizo kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika yani kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni kutumia kila kheri yani alichojaaliwa nacho mja. Kwa mfano ni vipi tunaweza yani tukitaja neema hizo ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia sote kama waja wake. Kwanza kabisa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mfano akitujalia yani umbo mzuri au viungo vizuri vya mwili, basi inapasa au tunapasa kutumia umbo hilo au viungo hivyo vizuri kwa yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kwa mfano akitujalia masikio, basi inapasa kuvitumia kwa kusikiliza yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kuna wale ambao ni viziwi na bado wanamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hilo. Na akitujalia macho, basi inatupasa kuyatumia kutazama yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kwani kuna wale ambao kwamba ni vipofu, wameumbwa ni vipofu na kadhalika, bado wanamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na hali kadhalika viungo vyote vingine vyote vya mwili akitujalia, yanatupasa sisi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hizo ya viungo hivyo. Na ikiwa dada zangu katika imani, ikiwa ni neema ya mali, Allah pengine ametujalia neema ya mali, basi ni wajibu kuitumia kwa yale yanayomridhisha, kama kutoa kwa njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, sadaka, zaka na kadhalika, kutoa katika njia yanayomridhisha au inayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa ni neema ya kujaliwa kizazi chema au watoto, basi ni wajibu kwetu sote kuitumia yani neema hiyo ya watoto, yani kwa kuwapa malezi bora watoto wetu wawe watoto wema duniani na akhira. Hapo tutakuwa tumemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa ni neema ya kujaliwa mume mwema au mke mwema, basi ni wajibu kwa kila mmoja kutimiza yani wajibu wake kwa mwenzake yani kwa njia ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa ni neema ya kujaliwa elimu, basi ni wajibu yani kuitumia elimu hiyo kwa yani wenzetu na sisi wenyewe kadhalika, tuifanyie kazi pia kwa nafsi zetu kwa njia ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa ni neema ya kujaliwa riziki, basi tuwe ni wenye kuitunza riziki hiyo bila ya kuifanyia nini israf au ubadhirifu na kadhalika. Dada zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza jinsi ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika njia mbili, nazo ni njia zifuatazo. Njia ya kwanza ni kila tunapojaliwa neema yoyote ile, yatupasa kufanya sijida moja, yani kusujudu sijida moja inayoitwa sijida tushukr, na sio kuswali raka mbili kama wengi wanavyofikiria kuwa kuna swala inaitwa swalatu shukru. Na katika njia ya pili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni katika nyiradi za kila siku, yani dua za kila siku, adhkar za kila siku, asubuhi na jioni. Tuseme dua zifuatazo, yani na tukisoma dua hizo zifuatazo tutakuwa tumetekeleza shukrani ya siku nzima. Na tukisema yani asubuhi tutakuwa tumetekeleza shukrani kwa Allah ya siku nzima, na tukisema jioni tutakuwa tumetekeleza shukrani Allah usiku mzima. Dua yenyewe ni kama ifuatavyo: Alhamdulillahi ma asbaha bi, alhamdulillahi ma amsa bi. Hapo ikiwa ni jioni, na kama ni asubuhi, alhamdulillahi ma asbaha bi min ni'matin au bi ahadin min khalqik faminka wahdaka la sharika laka falaka alhamdu wa laka shukru. Yani yeye Allah, sikuamka na neema yoyote au kati ya viumbe chako chochote na neema ila inatoka kwako, hali ya kuwa peke yako, huna mshirika, ni zako himdi na ni zako shukurani. Na ikiwa ni jioni tutasema alhamdulillahi ma amsa bi min ni'matin au bi ahadin min khalqik faminka wahdaka la sharika laka falaka alhamdu wa laka shukru. E Allah, yani sikuinukia jioni na neema yoyote au kati ya kiumbe chako chochote na neema ila inatoka kwako, hali ya kuwa peke yako, huna mshirika, ni zako himdi na ni zako shukurani. Haya dada zangu katika imani, yani imepokewa na Abu Daud katika kitabu chake juzu ya 4 ukurasa wa 318 na ni hadith nambari 5073. Na kadhalika imepokewa na An-Nasai katika kitabu chake Amal al-Yawm wal-Laila, na kadhalika imepokewa na Ibn Hibban katika kitabu chake Mawarid, na ni hadith namba 2361. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala sote atujalie neema hii ya kumshukuru asubuhi na jioni, na atuzidishie neema zake, wala asiwe ni mwenye kuzipunguza kwetu, na awe radhi nasi duniani na akhera. Shukran jazila wa barakallahu fikum.